Lakini cha kushangaza hadi leo tunaiomba serikali, hata Mheshimiwa Rais atusaidie sisi, maana inaonekana huku hakuna kinachoendelea na hii imeleta shida kubwa sana. Watu wengine sasa hivi tunashindwa kuandaa utaratibu wetu wa kulima korosho kwa sababu korosho zetu zimekaa kule.
Hapa nilipo nimechanganyikiwa, kichwa changu yani cha moto sana, na ninategemea moja kwa moja, tayari nishaweka wazi kwamba uzalishaji mwaka huu tayari utashuka sana kwangu mimi.
Ilivyo kwa kupitia vyombo vya habari, sisi tunaomba serikali ichukue dhima ya jambo hili ili kulifikisha kwenye maeneo husika ili liharakishwe, ili wananchi waweze kupata stahiki zao. Mwisho wananchi hawa wapate uzalishaji uliokuwa mzuri.
Toshangaa sisi makatibu, huyu Jophulo ana nguvu kiasi gani mpaka ikafikia hatua kwamba sasa hivi hawajibishwi, amefanya mambo ya ovyo kwenye mnada, ametenda halipi, lakini sasa bado yuko nje.
Lakini cha ajabu mpaka hivi sasa inasikitishwa, na si mimi kama kiongozi wa taasisi tayari tumeshaingia kwenye wakati mgumu kuona hatukupata ushirikiano wa dhati kutoka kwa huyu mnunuzi, lakini vile vile hata wakulima wangu bado na wao hatujajua na sijapata jawabu lililo kwa sawasawa namna ya kuwajibu, kwa sababu bei aliyokuwa amebidi huyu mnunuzi ilikuwa bei ya shilingi 3,400 na siku zinavyozidi kwenda bei pia zinazidi kushuka, na hivi sasa hatujajua nini cha kukifanya kupitia huyu mtu.